Bwana asifiwe. Esta sura ya 3 kuanzia mstari wa 8.
Amina mama.
Kwingine utaendelea mwenyewe, nitasoma kifupi. Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja walitawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walio katika majimbo yote ya ufalme wako. Nao sheria zao zinafarakana na sheria za taifa na za kila taifa, wala hawakushika amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 na za fedha mikononi mwako watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivunja pete yake mkononi mwake, akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, ufanye uonavyo vema. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua, unapokuwa mahali popote ambapo Mungu amekuinua, inapaswa uwe na macho ya rohoni na masikio ya rohoni.
Yes.
Hamani, kusema kule nyuma, alimchukia Mordekai baada ya Mordekai kukataa kumuinamia Hamani.
Ndio.
Hamani aliita watu akasema, huyu mbona hataki kuniinamia? Akaambia, huyu ni Myahudi, hawezi kusujudu mbele zako.
Ndio. Hey.
Hamani akasema, huyu hajanifahamu mimi.
Ndio.
Akaenda kwa mfalme akatoa kama pendekezo, kama ushauri.
Yes.
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, chunguza kila ushauri.
Amina. Hey.
Mwambie mwenzako, ongea naye, chunguza kila ushauri. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Akapeleka ushauri Haman. Haman alikuwa ikaa na mfalme, anaongea naye, anapanga naye mipango. Akasema, huyu Mordekai hajanitambua, hanisujudii mimi, hanielewi mimi Haman. Nakaa karibu na mfalme, naongea na mfalme, hajanijua, atanijua. Akaenda kutoa pendekezo la uasi, la uovu.